Baada ya tambo zote, baada ya maneno yote, leo mnakwenda kukutana miamba kwa miamba.
Kwanza ukisema kwamba maneno mengi, mimi nakuwa na maneno mengi na vitendo juu. Kwa nini nakueleza na vitendo juu? Unaona tuliwaambia msimu huu tupotezi mechi. Nyenye mashahidi, unaona mpaka ligi imekwenda kutamatika. Mimi sijapoteza mechi hata moja. Lakini mwenzangu kadulungwa mara kibao. Pale Mbeya akachezea mara mbili, kwa Wahaya akachezea mara moja. Mimi mwenyewe Mwanza nimemgaragaza. Unaona kwamba mimi nakwenda naongea pamoja na vitendo juu. Tuliwaambia, engineer alisema kwamba msimu huu tunataka tuvunje rekodi ya kubeba ubingwa. Watu wakabisha. Unaona gari ile halijatoka Saudi, halijatoka Uganda, halijatoka Kenya. Baba, limetoka Marekani kule Old Trafford. Lilikuwa lina saini mpaka na rais wa FIFA, mpaka saini ya Putin kuruhusu ile gari ije Tanzania ilikuwepo. Na ndio maana uliona matangazo yale ya uwanja wa ndege yalikuwa yanarushwa na BBC, yalikuwa yanarushwa na Radio Deutsche Welle. Ndio maana unaona Yanga imekuwa bingwa mpaka dunia nzima imejua, ni wenyewe, mpaka Putin wenyewe amesema kabisa kwamba yani watu tumewashuhudia kibeba mabingwa duniani kote, lakini hii ya Yanga hii kufuru. Unaona bana. Lakini wenzetu unaona walikuwa wanabeba makombe, hata mjumbe mwenye nyumba kumi mwenye alikuwa hata taarifa, kwa sababu unaona mimi nimekabidhiwa kombe na rais wa TFF Zakaria, wakati wao wamekabidhiwa kombe pale na Mungo pale na waziri wa misitu. Unaona ni jinsi gani kwamba tuko tofauti. Kwa sisi waga tuna maneno marefu, lakini hata kama tuna maneno marefu na vitendo juu vinaonekana. Unaona bana. Na ndio maana ukiangalia nimemdunda kwenye ngao, nimemdunda kwenye FA, na ndio maana hata safari watu walikuwa wanajiuliza. Kwanza ningependa niwapongeze kwanza TFF kwa kazi nzuri walioifanya. Kwa nini unajua? Unajua TFF wana akili sana. Unajua unavyoambia ni rais wa mpira lazima utumie akili, kwa sababu ameangalia mzunguko wa kwanza kwenye ngao nimeligaragaza mchana kwa upe, watoto wajalala. Unaona bwana, watoto wakawacheka kweli kweli. Tumekwenda kwenye nusu finali Mwanza, nimeligaragaza watoto wajalala. Na kwambia watoto wakazomea kweli kweli. Sasa TFF kwa sababu wana heshima na taazima, wakaona kila siku tunalizalilisha mbele za watoto. Safari hii sasa ngoja tusubiri haya matoto yalale, ili tukiamka asubuhi watu wamwamkie kwenye magazeti waseme Yanga yaua mnyama pale kwa Mkapa pasipokuwa na kibali. Ndio habari vya vichwa vyake vitakao vinatangaza. Mimi kwamba siongei, mimi naonyesha vitendo. Wewe unafikiri kumleta mtu kutoka Newcastle unafikiri swala la mchezo mchezo? Timu ya kwanza duniani Afrika, Tanzania hii kuleta mtu kutoka Newcastle ni Yanga. Timu ya kwanza kumleta mchezaji ambaye ameligaragaza lisimbilisi kwenye klabu bingwa ndani na nje, Aziz Ki Yanga. Unaona jinsi gani kwamba mimi niko vizuri.
Na wao wamemleta mzungu, wana mzungu, ninyi hamna mzungu.
Nani mzungu gani? Sasa hapa hapa.
Jevic wana
Kwanza mimi nimesimama hapa. Naombeni mnitafutie picha ya yule jaja namba 2 akiwa na mpira. Mkiona hiyo picha baba nadai natoa 100,000 sasa hivi. Sasa hivi. Mzungu atoke wapi? Mzungu una mpira wapi na wapi? Mzungu mimi ninavyojua anapiga hesabu za kutengeneza gari, anapiga mahesabu ya kutengeneza zile zinaitwa zinaweza kuangalia ulimwengu zile, anapiga mahesabu ya kuifanya kutengeneza simu ya aina gani. Mtu hata ukimpigia mpenzi wako umuone, hata kama anakudanganya upo Kariakoo umuone kama yupo chumbani kwa mtu.
Lakini na nyewe mlikuwa na Carlinhos vipi, naye pia mlikuwa mmekosea njia au vipi?
Unaona? Nani sisi? Sisi tulimleta Brazil.
Naye ni
Bwana Karinyo alikuja hapa alipigaga mshuti hapa mpaka dunia nzima ilijua kabisa kwamba Yanga imemleta mtu kutoka Brazil. Sasa huyo mzungu kaenda kwenye sikukuu yao ya wakulima hapa mpaka mpira anapuliza yule mtangazaji pia hajagusa mpira. Na ndio maana nimekwambia naomba nitafutie picha ya akiwa yule jaja namba 2 akiwa na mpira. Na nunua 100,000 hapa mimi mpira mzungu atoke wapi? Sasa tunasema hivi kwenye wiki ya wananchi nimefungwa 2. Yeye mwenyewe kwenye sikukuu yake ya wakulima alikuwa anatangaza nyanya salo hapa, kashinda goli 2. Sasa tunasema mimi nimecheza na bingwa wa Uganda, yeye mwenzangu kacheza na waimba kwaya timu ya kanisa wanaitwa St. Joseph. Wapi na wapi bwana? Hapa wanatupigia kelele. Wao wanaitwa inaitwa St. Joseph, jimbo kuu la Ethiopia, wanaimba sauti ya 4 wale jamaa. Sasa wao watakuja kunipiga.
Utabiri wako bwana, tunataka utabiri wako wa matokeo ya leo. Utupe utabiri wa matokeo ya leo.
Kwa heshima na taazima lile toto langu siwezi kuliduluga sana. Na ndio maana hata Mohamed mlimuona kipindi cha kati hapa alikuwa mafichoni, lakini baada ya kuona leo tunakuja kuingia hapa titi for tati, amewaita wachezaji wake, amewaambia Yanga hii ya kimataifa, angalieni jamani, mkienda kichwa kichwa mnakula 5, ila mkienda kiustaarabu mnakula 3. Kwa punguzeni speed. Kwa hata sisi tunawaambia wakija kipupa pupa kinguruwe nguruwe.
Tano, wakija kistaarabu tatu. Unaona bana? Yaani leo wakinama wakinuka imo kuna wimbo wao ule. Wanakwambiaje? Wanakwambia kuna ka wimbo wao wanasema hawaamini macho yao. Na mimi nawajibu hii hapa hii. Wanakodoa macho kodo, wanakodoa kodo kodo kodo, wanakodoa kodo, wanakodoa kodo kodo, wanakodoa macho kodo. Aziz Ki.